Wa huwa lisanun liman arada fasaha, lakini fedha pia ni ulimi wa anayetaka kuzungumza mazungumzo ya sawa. Alfurus, fedha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana imani na yakini kuliko mimi na wewe, lakini alipofika pale Madina akasema hatuwezi kufanya jambo bila ya mali, hatuna shule, hatuna mahospitali. Akaandaa jeshi la vita vya Badri. Makusudio makubwa, zile mali walizotunyang'anya tuzirudishe. Sasa tutapeana baadhi ya njia za uchumi ambazo ukizifanya inshallah utafanikiwa. Tusemeni inshallah. Wanasema miongoni mwa vitu vinavyosababisha sisi kukosa fedha, tataja viwili tu, nitavinasibisha na mchango wa leo. Na hebu subiri kwanza, usitoe hiyo pesa yako, alafu utakuja kutoa baadaye. Cha kwanza kinachosababisha sisi kufeli katika maisha, kuacha kazi kabla ya kazi nyingine. Kazi ni mbaya ukiwa nayo, lakini ukiwa hunayo unaitamani. Wanasema hata kama kazi ni mbaya, usiwache kazi mpaka upate kazi nyingine. Hakikisha umeapply sehemu, lakini usiseme Wahindi hawa, Waarabu hawa, pesa yenyewe wanaotupa ndio hii, na ukaiba ndani yake. Wanasema hapana, Allah anatizama istidadi. Ile ile kazi yako ndogo ukaifanya kwa ufanisi na kwa kujituma na kwa muda, humkeri yule tajiri, utakuta Allah atakuchomoa pale, atakutafutia kazi nyingine. Lakini usiache kazi kabla hujapata kazi nyingine, hata kama unalipwa 200, afadhali upate kidogo kuliko kukosa kabisa. Kuna mtu kaacha kazi miaka 10 mpaka leo hana kazi. Kuacha kazi ni siku moja tu, lakini kupata kazi kuna habari kubwa sana. Hili linasababisha. La pili, maisha ni siri, na hapa ndo nitatua tu, tuishie hili hili la pili. Maisha ni siri, maana ya siri ni password. Maisha yote ni siri, na siri ziko za sampuli mbili. Kuna asrar kulli wa ajzia wa ajza juz'i. Kuna siri zote anazijua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuna siri ya mmoja mmoja, wewe na Allah basi. Ninavyozungumza hivi sasa una hata 100 mfukoni, unajua mwenyewe. Na umuhimu wa siri kucreate ulimwengu huu, Allah anauendesha na siri nyingi. We siri yako ni ipi? Huna siri, ndio maana unafeli mambo mengi. Ukijua umuhimu wa siri, hata Allah mwenyewe ana siri zake, kambania mpaka kipenzi chake Mtume Muhammad, hazijui wala malaika. Indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu, yeye ndo ana funguo nyingi za siri, hakuna anayezijua isipokuwa yeye. Siri, angalia, kuna siri kule kwa sura Luqman, indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaib wa ya'lamu ma fil arham, mwisho wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu. Hizo ni siri. Yoyote hapa ajui atafia wapi. Wewe ungekuwa unajua insha Allah uhai wako wa mwisho utafia Mbagala, wewe utakuja kwenda Mbagala wewe? She twende Mbagala maulidi mbe we. Yaani mimi nikifika pale inna lillahi, hujui. Lakini kumbe ndio unapoenda kufa tena unaenda kwa bidii. Hii ni siri. Mtume sallallahu alaihi wasallama naye alikuwa na siri zake mpaka akamtafuta Hudhaifa al-Yaman amfichie siri. Usitoe hii siri. Siri zake alikuwa anazihifadhi siri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nabii Ibrahim alimwamrisha mwanae Ismail amtaliki mke wake kwa sababu alikuwa hana siri. Baba ambaye siri zake haifadhi wala siri za wenziwe, huyo hafai katika jamii. Lazima uwe na siri. E bwana, niulize chochote, lakini siri ya maisha yangu niachie. Uwe msiri. Si kila ukweli unafaa kusemwa. Basi
La taksusu ruyaka ala ikhwati.
ala ikhwatika, unaona hata Nabii Yusuf aliambiwa uwe na siri wa hii njozi yako hii, uwe msiri. Sisemi hapa amani inatawala msikitini. Unajua kwa sababu gani? Kuna siri hapa.
Pengine ulioswali naye mwanga hasa, lakini kwa sababu kuna siri unamuona kama walii wa Allah, huna hata wasiwasi naye. Tuna maradhi, kuna mwingine ana HIV, kuna mwingine ana TB, akikupumulia ni kosa. Kungekuwa hakuna siri, mngekimbiana msikitini. Kuna mwingine hajaja kuswali wala chochote, kaja kuiba viatu lakini ndio unaambia shekhe, panga safu, huna hata wasiwasi naye, mngemjua mapema. Kivumbi. Kuna mwingine ana bastola, ana pisto humu msikitini, lakini huna wasiwasi naye. Lakini ungemjua akili zikimluka huyu si balaa huyu, lakini ndani yake kuna nini? Kuna siri. Sasa kuna siri watu wameshindwa kuijua. Siku moja, ngoja nikuoneshe mafanikio ya siri. Nimelala nyumbani, nichukulie mfano mimi. Kule nyumbani kuna IC imefungwa, vioo pengine ni tinted. Sasa baada ya kurudi nyumbani pale, joto sasa limepanda, imefikia muda maalum wa kuwasha IC. Sasa ukishawasha ile batani haiwezi kufanya isipokuwa kuna remote control, bonyeze ndio inaanza kufanya kiyoyozi hicho. Sasa imewashwa batani ile pale, ninapoweka remote siku zote haionekani. Sasa itakuwaje? Kafungua drawer zote haionekani, binua kitanda, binua makochi, remote haionekani. Kinachokuja ni kumkaripia mama watoto, hivi si vitu vya kuchezea watoto. Sasa iko wapi? Mnabakia kusema tu kitu kisichosema bwana. Wewe hujachukua remote, wewe hujachukua remote. Hakuna, iko inakaaga hapa hapa. Basi kivumbi, ikabidi sasa tulale kujipepea. Maana ukifungua dirisha mbu wote wanaingia. Mpaka asubuhi kibarua kikubwa namna hiyo. Mpaka kuna kucha. Huyo naenda zangu kazini. Mama watoto ana kitoto chake kidogo kidogo hivi kama cha miaka 2, akakambia njoo. Wewe remote hujaiona? Anasema nimeiona. Iko wapi? Njoo nikakuonesha. Kumbe pale kwa dressing table ya mama yake kuna kopo la tishu. Sasa aliposhika remote ile akaendesha, mwisho kabisa akatumbukiza pale. Hatukuiona. Sasa nilivyorudi jioni, haya umeshaiona? Nimeiona. Kumbe huyu aliiweka hapa, iko wapi? Hii hapa. Sasa hapa ndo palipokuwa na siri hapa. Tukaichomoa hii, tukawasha ta kiyoyozi mpaka asubuhi. Siri hiyo imetoboka. Na mambo mazuri yote, wallahi, mambo mazuri yote ni siri. Sababu binadamu wana tabia ya kuyatafuta mambo mazuri. Nyote hapa natafuta biashara nzuri, natafuta kazi nzuri, nifanyeje ili nitoboe? Mambo mazuri yote siri. Hata hizi hela mtakazochangia msikitini, shekhe, zimehifadhiwa kwa siri. Yaani nyote mngezijua zinakaa mle, njoo la asili kama utaziona, zinafichwa.